Baada ya upande wa Tanzania kumalizana na swala la tuzo za muziki leo hii tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, dunia nzima macho yote yapo kwenye tuzo za Grammy ambazo zinatolewa huko nchini Marekani. Yes, ni usiku moja mzuri sana huku kila mmoja ambaye amekuwa ni mdau wa muziki kwa namna moja ama nyingine anazitazama tuzo hizi. Grammy ni tuzo kubwa sana za muziki ulimwenguni. Mtu ukifanikiwa kupata tuzo ya Grammy, basi unaweza kusherehekea na kuandika rekodi mpya kwenye maisha yako ya muziki. So leo wasanii mbalimbali watakuwepo pale katika kuhakikisha kwamba wanaweza kujua nini hatima yao, aidha wamekuwa washindi au ndio wataondoka mikono mitupu. Kwa upande wa Afrika tunawakilishwa na wasanii mbalimbali kama Wizkid akiwa kwenye nomination mbili, akiwa kwenye kipengele cha Best Global Music Album, ni album bora ya dunia, kipengele cha kwanza hiko, na kipengele cha pili ikiwa ni Best Music Performance. Na kwa upande mwingine tuko na Femi Kuti, Burna Boy na Tems, lakini pia Angelique Kidjo ni kati ya watu ambao wametajwa katika tuzo hizo, na tuzo zitahostiwa na Trevor Noah ikiwa ni mara yake ya pili kuhosti tuzo hizo. Lakini pia nikujuze tu kwamba watu ambao wameweza kupata nomination nyingi sana, kuna Betis wapo katika categories 11, Doja Cat, Ha pamoja na Justin Bieber wametajwa katika vipengele 8. So hawa ndo wametajwa katika vipengele vingi zaidi. Tuzo hizi ni mjumuisho wa kazi za muziki ambazo zimetoka kuanzia Septemba 1, 2020 mpaka Septemba 30 ya 2021. So kazi ambazo zimetoka hapo, kazi zote za muziki ndizo ambazo zimeingia katika vipengele mbalimbali kwenye tuzo hizi, huku memba wa Academy zaidi ya 11,000 wakiwa wameshiriki katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuchambua nani mshindi nani sio mshindi. Yes, watumbuizaji katika tuzo hizi ni J Balvin, Lady Gaga, Ha, John Legend, Lil Nas na wengine kibao. So lakini pia nikujuze kwamba Wizkid tayari ameshatua nchini Marekani kwa ajili ya tuzo hizo, na asilimia nyingi sana zipo kwake kuweza kushinda tuzo hizo mbili ambazo amekuwa nominated huko, kwa sababu tunajua Essence ilichokifanya, lakini pia Made in Lagos album pia ilichokifanya, basi kuna probability kubwa sana leo hii Wizkid akaandika historia ya kuchukua tuzo mbili za Grammy. Yes, Rick Media tupo hapa kukujuza mengi. Cha kufanya subscribe sasa kwenye YouTube channel yetu ili mtu kwanza kupata update zote za leo kutoka kwenye tuzo za Grammy huko, uweze kutamba zaidi na uwe wa kwanza kuhabarika. Instagram pia unaweza katucheki, tunapatikana kama Rick Media TZ.